Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Abikubanga ameweza kumjia juu Harmonize. Huu ni shabiki wa Harmonize ambapo amemjia Harmonize katika zile sherehe zinazoendelea kule Kawe zilizofanyika jana pale Kawe, ambapo tunaona Harmonize alirudia koti la kung'ang'aa upande wa kulia, ambapo lile koti inaonekana lilifanya kazi katika moja ya kazi zake za huko nyuma, ambapo anasema kwamba haikutakiwa kabisa kwamba Harmonize kurudia lile koti lake la kung'ang'aa kwa sababu Abikubanga anaamini kabisa kwamba Harmonize angeweza kuchukua nguo yoyote mpya na kuweza kuvaa, lakini sio kurudia nguo ambazo alishawahi kuzivaa. Kwa hiyo kwenye sherehe za chama kama zilizofanyika jana, alitakiwa kabisa kwamba aweze kuvaa nguo mpya, lakini pia sio kurudia nguo ambayo alishawahi kuitumia, kitu ambacho kinaweza kinamshusha brand kwa sababu yeye ni msanii mkali, lakini pia Abikubanga kaenda mbali na kusema kwamba haitakiwi kabisa Harmonize msanii mkubwa kama yeye kuvaa nguo ya aina ile kwa sababu ina kama inamtia aibu hivi, au sio bwana? Na akaenda mbali na kusema kwamba anafanya mambo ya kishamba kwa sababu anamwaminia Harmonize ni msanii mkali, lakini pia ni msanii ambaye ni mkali katika mambo ya mavazi. Kwa hiyo hata ALIKIBA haingii ndani. Kwa hiyo lile koti la kung'ang'aa lile pembeni ni kitu ambacho Abikubanga amemjia juu Harmonize na kusema kwamba haikutakiwa kabisa kwamba waweze yani Harmonize avae nguo kama ile kwa sababu ni kama amerudia nguo ambayo alishawahi, au sio, alishawahi kuitumia, kitu ambacho inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni kama amezingua katika uvaaji, kitu ambacho inafanya kabisa kwamba Harmonize ni kama anarudia nguo ambazo alishawahi kuzivaa. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ya mashabiki wa Harmonize, huku wakisema kabisa kwamba inabidi Harmonize aangalie kufanya nguo nyingine, au sio, lakini sio kuweza kurudia nguo katika shughuli kama ile, kitu ambacho kinamfanya Harmonize kumshushia brandi, au sio bana. Lakini pia kitu ambacho watu wengi wafahamu ni kwamba Diamond naye pia alishawahi kurudia nguo, au sio, na maneno yalikuwa mengi sana na watu wakasema kabisa kwamba haikutakiwa Diamond arudie nguo ehe, lakini pia imemtokea leo kwa Harmonize ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize naye pia amezingua, lakini kwa namna moja ama nyingine mashabiki nao pia wameweza kumjia juu Abikubanga, lakini pia wameweza kumjia juu pia Harmonize, huku wakisema kabisa kwamba amezingua. Kwa nini anamsema vibaya msanii wake ambaye anamlipa pesa kila siku, ambapo yeye Abikubanga akasema anayemshauri Konde nisimjue, yani anayemshauri Konde nisimjue kwa sababu ni kama anamharibia Harmonize. Kwa sababu kwa nini aweze kumshauri kurudia mavazi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanamshusha brandi, au sio? Ni brandi kubwa sana Harmonize. Maoni ya mashabiki kwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika, kwani ungemwambia private ingetokea nini? Au nawe unakuwa kama Pimbi, tuachie jeshi. Maana ni kwamba kwa nini asimwambie Harmonize private kuliko kutamka hadharani, kwa sababu anaonyesha kama tabia ni za kipimbi hivi, kwa sababu Pimbi uaga anamsema vibaya sana Harmonize. Mr Pimbi akasema atakuja inbox akwambie ufute. Yani Mr Pimbi naye pia anasema kwamba atakuja inbox kwa Abikubanga na kumwambia afute. Mwingine sema huu sasa ndo upendo, mchane mchane kabisa yaelewe, au sio bwana, akisema kwamba alichokifanya Abikubanga ni kizuri kwa sababu kinafanya Harmonize afahamu kabisa kwamba huyu jamaa anamkubali sana. Mmoja akasema kwanza nicheke, bora umejiwahi kabisa. Sisi hatujasema mkewe wewe unasema Hivyo, au sio bwana? Lakini pia tunaona kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ndo hivyo manake Abikubanga amemchana live Harmonize. Mwingine anasema kwanza nicheke, bora umejiweka kabisa, hujasema mkewe wewe kwa nini usingemvalisha au ndio hivyo ukavalishwa na mchepuko, akimtania Abikubanga. Mwingine kaandika kwani ndio unajua leo kama mshamba maana kuna neno alisema kabisa kwamba Harmonize acha mambo ya kishamba au sio bwana, aache mambo ya kishamba inabidi aweze kubadilika kwenye mavazi. Mwingine akaandika kwani ndio unajua leo kama mshamba. Mwingine sema wewe utopanda tena private jet, mbona kama uchao huwezi vile, punguza kusema kweli utauponza. Mwingine kaandika wanaume kaa kimya, unazingua kama ndo mjuaji sana, kwani umeshabikia kwa peke yake, wewe ndo usikilizwe, wewe nani? Wewe mbona unarudia nguo? Kwani wewe baba yake au mama yake unampangia mtu? Zaa wako aimbe kama Konde then umpangie, alafu wewe sio msemaji wa Konde. Tulia, wewe ni mwanaume, same time sometime mnazingua. Kwamba akisema kwamba yani anachokifanya anazingua kwa sababu ni kama anampangia maisha Harmonize kuliko yani anamkosea sana Harmonize kuzungumza kitu kama hicho. Mwingine sema ingelikuwa kama unawakosoa CCM ingelisaidia sana. Mwingine akaandika anaboa jeshi jamani. Mwingine sema huyu jamaa kama mama mdomo hauwezagi kuufumba, kwamba ana mdomo kama mama fulani hivi, muongeaji sana kwa hiyo mdomo wake hawezi kuufumba. Mwingine anasema kwamba huyo kaka Bikubanga wa Tanzania wanamfuatilia kwa jicho la tatu, ana uzalendo sana huyo, sio shabiki mandazi wa Konde Boy huyu. Jamaa ukimtusi Home anaweza kuzichapa na ndio maana Home akijaribu anafahamisha love bro, mimi ni Konde Boy dambat, mimi nakuaga nakubaliana na maono yako sahihi sana. Maanake ni kwamba hata ngumi mwanangu zinapigwa au vipi? Kumbe unajua kuwa Sadala ni mnyama kabisa kwamba kwa sababu kuna mmoja ama nyingine ni kama ameomba credit Diamond Platnumz kwa jinsi alivyovaa amependeza kinoma noma. Sema huyu jamaa anaongoza kumwaibisha Konde kuzidi hata Baba Levo. Mbona unaongea kama umemeza flashi? Leo nimekubali wewe unasema ukweli, yani leo umemwamkia bosi wako. Mwingine akaandika huyu fala hajui kuvaa, aibu tupo, Sadala hajakosea kujiita Wasafi, au sio bana? Mwingine akaandika kweli angevaa nguo za kijani alafu uje uombe msamaha, haya bana baadaye. Mwingine akasema safi sana unaponda na kusifia. Mwambie na mziki anaofanya umepoa sana, yani unaingia klabu hadi unatoka hujamsikia Konde. Dondosha mwani yako, hakikisha una subscribe.